Ni katika shughuli ya kula kiapo kwa wanafunzi waliochaguliwa kama viongozi katika Chuo Kikuu cha Pwani siku ya Ijumaa tarehe 12. Hafla hiyo iliandaliwa katika maktaba kuu chuoni Pwani, huku wanafunzi wakimiminika kwa wingi kwa ajili ya kushuhudia tukio hilo la kihistoria. Zoezi hilo ambalo liliratibiwa kuanza mwendo wa saa 8 mchana lilitibuka baada ya viongozi hao kuchelewa kufika kwenye mkutano. Baadhi ya maafisa wakuu wakaondoka mkutanoni huku wakiwacha wanafunzi kwa njia panda. Pindi tu baada ya mkanganyiko huo, msafara wa rais wa Chuo Kikuu cha Pwani Fikirini Jacobs ukawasili sawia na msafara wa naibu chansela Bwana Mohamed Rajab. Shughuli hiyo ikaendelea kama ilivyoratibiwa japo kuchelewa. Lomedi Mdaki, rais wa PUSA anayeondoka madarakani, akimkabidhi rasmi madaraka Fikirini Jacobs, naye Fikirini Jacobs akiahidi kutimiza ahadi alizozitoa wakati wa uzinduzi wa manifesto yake. Hata hivyo, naibu chansela Bwana Mohamed Rajab aliwahakikishia wanafunzi kwamba watakuwa wanafanya mitihani yao licha ya kuwa na masalio ya karo, jambo ambalo lilishabikiwa kwa nderemo. Nikiripotia kupitia runinga ya Pwani University Press kutoka maktaba makuu, jina langu ni Isaac Nyaribari.